الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه أولي الهداية والوفاء. أما بعد، فحمدا لرب خصنا بمحمد فأنقذنا من ظلمة ودياجر إلى نور إسلام وعلم وحكمة ويمن وإيمان وخير الأوامر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها وقوت الأرواح وغذائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه في كل لحظة ألف مرة. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أيها الحاضرون، baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, habibu wetu, nuru yetu, kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Shukrani tena kwa mara nyingine ni za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye anatumiminia na ametumiminia na ataendelea kutumiminia kila dakika na saa na wakati neema zake ambazo kwamba ni nyingi, ambazo leo tutakaa miaka yote kutaka kuzihesabu na kuzidhibiti na kuzijua kwamba ziko vipi na ni ngapi, la tuhsuha, hamtoweza kuzidhibiti kwa sababu nyinyi ni wanadamu ambao kwamba ni dhaifu, hamna chenu katika uwezo, na anayetupa neema hizo ni Mwenyezi Mungu, inatosha kwamba ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anayejua anachokitoa ni yule mwenyewe mwenye kukitoa. Sisi letu kama Waislamu ni kujitahidi kila wakati kuregesha shukrani kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya istizada, tupate kuzidishiwa kila wakati yale ambayo kwamba tumepewa, alimna minha wa ma lam na'lam, na tusizozijua ni nyingi sana. Mwenyezi Mungu inshallah atuwezeshe kujua neema zake na atuweke katika daira ya ahlu shukri lillahi subhanahu wa ta'ala. Baada ya hayo, turegesha tena shukrani kwa wenye chombo kama hichi, kuanzia mjenzi wake ambaye ni mzee wetu Sheikh Salim bin Abi Bakr Bajabir hafidhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amtakabalie yale ambayo kwamba ameyafanya kwa jumla, na haswa hili la kusimamisha chombo kama hiki, chombo ambacho kwamba uzuri wake unaonekaniwa. Mola anasema tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, kila wakati kinaleta matunda yake. Mwenyezi Mungu ambarikie, amjaze khairi, Amwekee mwenyewe katika mizani ya hasanati zake, amuhifadhi, ampe umri mrefu na siha na afya ambazo kwamba ziko kamili inshallah, na siku ya kuondoka Mwenyezi Mungu ampe husnul khatima. Vile vile wenyewe wanakwambia ukiziona zaolea ujue zimeundwa. Jahazi kisha kuundwa na fundi huwa ina nahodha na wale baharia wenye kuiendesha jahazi kama ile. Mwenyezi Mungu awajaze kheri manahodha wetu na marubani wetu ambao kwamba mara baada nyingine wanatuwekea mazuri haya. Na kwa kuwa wakati wapita kwa haraka, ni jana tu na juzi tulikuwa tukizungumza mazungumzo haya kwamba Mwenyezi Mungu awape kheri, awape baraka ndugu zetu maimamu wa Masjid al-Huda, ala rasihim fadilat akhina wa shaykhina al-akh al-Sheikh Mubarak bin Ahmad Awais. Mwenyezi Mungu awahifadhi wote kwa jumla, wazidi kutupangia mazuri kila siku kwa kuwapa afya na kuwapa uongofu zaidi na akili na fahamu ya kuweza kupanga mengi ambayo kwamba yatatunufaisha leo duniani inshallah na kesho akhira. Katika wakati huu ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alibariki, wakati ambao Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alidhihiri, ni wakati munasib na ni wakati ambao kwamba ni ahaku zaidi sisi Waislamu kumkumbuka mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam zaidi tunavyomkumbuka katika nyakati zingine na miezi mingine na wakati mwingine wowote. Lakini katika huu wakati ambao kwamba ndio masiku yanayotukumbusha kuwa yeye alitokeza, alichomoza, alizaliwa, ndio nuru ikaenea katika ulimwengu. Kwa hiyo wakati huu ni muhimu zaidi kumkumbuka Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ikiwa leo watu majahazi wameelekeza kwengine kwenda kukumbuka birthday za watoto wao na kukumbuka birthday za watu ambao kwamba la yusminu wala yughni min ju', hawana basma yote katika ulimwengu, wanawafanyia birthday. Lakini ukija kumwambia maulidi ya Mtume alayhi salatu wassalam, wanakwambia ni mabaya zaidi kuliko hata kwenda kufanya kabair, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Lakini waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, asiyeongozwa na Mwenyezi Mungu, asiyeokolewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hana mwenye kumuongoza wala hana mwenye kumuokoa. Mwenyezi Mungu inshallah atuongoze sote na atupe nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumepangiwa katika mwaka huu ndani ya mwezi ambao kwamba huwa twauhususisha wala haraj kumtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kukumbusha watu mazuri ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kuwakumbusha umma kudhihiri na kuzaliwa kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Mada zilizopangwa mwaka huu ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'an, ambapo Qur'ani yote yenyewe ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini tukisema kwamba tuchukue kumtaja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ndani ya Qur'ani yote, basi hata kama mfungo sita huja baada ya miaka 20 utakuja na itakuwa bado hatujakamilisha kumtaja Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika Qur'ani yote. Lakini min babi albaraka na min babi ma la yudraku kulluhu la yutrak julluhu, ndio ikawa zachaguliwa, za okotwa okotwa, za dondolewa dondolewa hapa na pale. Ukasikia jana kulikuwa ni Mtume alayhi salatu wassalam katika suratu Najmi, juzi alikuwa ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika sura nyingine, kesho atakuwa ni Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika sura nyingine. Sisi leo kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, muhadhara wetu utakuwa ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika suratu Duha. Tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie tupate taufik na tupate taisir na tuwe na ulimi ambao kwamba utakuwa na fasaha, tuweze kueleweka katika yale ambayo kwamba yataja, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik tuweze kudondoa zile ambazo kwamba ni al-ahamu fal-aham, kwa baraka ya sala ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin lisanuhu fasiha wa riquhu shifa.
Suratu Dhuha ni sura ambayo imebeba mambo mengi, yani yenyewe yote ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini abraz ma fiha, kile ambacho kwamba cha dhahiri zaidi katika Suratu Dhuha ni kule kumliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama kupitia kwa maudhi, kupitia kwa makero, kupitia kwa matukano na chukuchuku za hapa na pale kutoka kwa Quraish Makka na kutoka kwa kufar Makka, ambao walikuwa kazi yao ni inad na juhud walioifanya kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na hasadan wa baghdha wa hiqdan, kumduli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, pamoja na kuwa walikuwa washauona uzuri wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wacha baada ya bi'tha, hata kabla ya bi'tha walikuwa tayari wao wamemuona Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini kila siku muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikupe jeuri, asikupe kibri, asikupe hasad, kwa sababu ukipatikaniwa na mambo kama hayo ambao kwamba ni khawas ya amradhul qulub, zikikupata hizo na nyinginezo katika amradhul qulub, basi wewe wenyewe watu wa Nairobi wanakwambia hauna bahati, kwa sababu hutokwenda pazuri. Hata lile ambalo kwamba uwazi wake ni kama uwazi wa mchana, kiko wazi kila mmoja ukiona, wewe utakikataa kupitia kwa kibri, kupitia kwa chuki, kupitia kwa hasad. Sasa hii ukisoma katika tarikh, kitu kikubwa ambacho kwamba kiliwazuia Saadat Quraish kuingia katika Uislamu ni inad, na hasad na kibri, ndizo ambazo kwamba ziliwazuia wao kumkubali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Itakuwaje sisi ndiyo Saadati Quraish, sisi ndiyo manyenye wenyewe, sisi ndio mabwana? Hatukusikia hata siku moja Muhammad akitajwa kijana mdogo ambaye kwamba hata baba na mama hana. Leo tuje tuambiwe kwamba yeye ndiye eti malaika Jibril humteremkia yeye akimpa wahi. Hii ni mahadh hasad, ni mahadh kibr, ambao kwamba ndio ilikuwa sababu ya Makureishi wakubwa ambao kwamba hawakuingia katika Uislamu kuto kuingia katika Uislamu. Mwenyezi Mungu inshallah tuhifadhi, atuondoshee magonjwa yote ambayo kwamba ni magonjwa ya ndani ya batin, na umuman inshallah kwa jumla magonjwa ya dhahiri ya mwili inshallah. Kwa hiyo Surat Ad-Duha ilikuja kumuhami Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kupitia kwa matusi, kwa matukano, kwa maneno ya Quraysh ambao kwamba walikuwa wakimfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kama tulivyotaja kwamba Suratu Quraysh yenyewe yote ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini lile ambalo kwamba limebarizi na limedhihiri linaonekana zaidi katika Suratu Dhuha ni kule kumtetea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo kumtetea kwenyewe iko katika al-inas, kumpa liwazo na kumpa umbao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ama kwa jumla tunaweza kusema kwamba Suratu Dhuha ni pumbao na maliwazo kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Sallu ala nabi. Ambapo maliwazo haya na pumbao hili litadhihiri katika steji nne ndani ya sura kama hii ambayo kwamba tutaisoma, na sura hii ambayo kwamba tutadhihirisha manake nusra na himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na isma yake juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa inas, amempa liwazo na amempa mbao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika sura hii kupitia kwa difaa. Jambo la kwanza ni kumtetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosikia qari wetu akitusomea na sisi hapa pia tumerejelea, anasema wadduha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa Kwa wakati wa duha, kisha amerejea tena akaapa kwa wakati wa al-lail ambao kwamba ni wakati wa usiku, yani ameapa kwa katikati ya mchana ambao ni wakati wa duha, kisha akaapa na wakati wa usiku ambao kwamba ni pale inaposhtadi giza. Kiapo ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala anachokiapia hapa, malengo yake ni kumwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Mola wako hakukuhama, Mola wako hakukuacha wala hakukugura wala hakukukimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana ya kuleta maneno haya kwa asbabu nuzul tofauti ambayo kwamba tutazitaja, mojawapo ni kwamba wakati mmoja Saidina Jibril alayhi salam alichelewa kuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa baadhi ya riwayat mpaka siku 15, ikawa Saidina Jibril hajaja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Makuraish wakaona ehe, sasa ndipo sasa huyu bwana na majigambo yake na kujiona kwake na madai yake ya utume, uko wapi utume wake? Wakadhihiri wale ambao kwamba wamedhihiri kwenda kumkabili Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye riwaya nyingi zinamtaja yeye ni Hammalatul Hatab, mke wa Abu Talib wa Abu Lahab. Alikwenda kumunjoi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akimwambia kwamba ma ara illa anna shaytanaka qad tarakak, sioni isipokuwa ninachokiona hapa ni kwamba shaitani wako ashakuhama, ashakugura, kumbe yeye ndiye shaitani tena arrajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomleta Saidina Jibril, alimleta na hii sura ambayo kwamba yote ni maliwazo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akamwambia na apa kwa wakati wa mchana ambao kwamba ni wakati wa duha, na vile vile na apa kwa wakati wa usiku ambao kwamba ni wakati ambao giza limechacha na limeshtadi. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, Mola wako hakukuacha wala hakukugura. Kwa hiyo utakuwa na wasiwasi wa kitu gani? Usiwe na wasiwasi wala usiwe na babaiko wala usiwe na huzuni. Jibrili amekuja anakwambia kwamba Mola wako hakukuacha wala hakukugura. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kupewa taslia na kupewa liwazo na kupewa pumbao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kupitia kwa hii difaa, utetezi. Mola Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wallahu ya'simuka minan nas, Mola wako ndiye atakayekuhifadhi, Mola wako ndiye atakayekutetea kupitia kwa maudhi ya watu wote. Udhi la mtu yoyote atakayekuwa atakayekunusuru nalo ni Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, Mola tayari mwenyewe ashamnusuru. Jambo la pili ambalo kwamba latudhihirishia pumbao na maliwazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ambayo ni stage ya pili, ni pale Mola Subhanahu wa Ta'ala alipompa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ahadi za mambo ambayo kwamba ni mazito, hakupata mtume aliyotangulia yoyote kabla yake, wala hatupata kiumbe yoyote ambao kwamba atakuja baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula, mwisho wako ya Muhammad utakuwa bora zaidi kuliko mwanzo wako. Baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba maksudio hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, mwanzo wa maisha yako katika dunia na mwisho wa maisha yako katika dunia, ni kwamba mwisho wa maisha yako katika dunia utakuwa mzuri zaidi kuliko mwanzo wa maisha yako katika dunia, kama tutakavyotaja inshallah tutakapoingia zaidi katika kusherehe. Baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba la, maksudio ni kwamba wala al-akhiratu khairul lak min al-ula, ni kwamba akhira, yani kiyama, na siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuwalipa waja wake kwa yale ambayo kwamba umeyafanya. Ewe Muhammad, kwako wewe ni bora zaidi akhira yako kuliko al-ula ambayo kwamba ni ad-dunya. Kwa tafsiri zote na kwa riwaya zote, maksudio ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampa ahadi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwamba mwisho wako utakuwa ni mzuri kuliko mwanzo wako.
Kwa hiyo ikiwa mwisho wako utakuwa mzuri kuliko mwanzo wako, babaiko lako litatoka wapi? Huzuni yako itatoka wapi? Shida yako na masaib yatatoka wapi ya Muhammad? Ahadi ile ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anampa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, anamwambia tena wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Sallu ala Muhammad. Mola wako atakupa ya Muhammad mpaka uridhie. Mimi Mola wako sitoridhia kama wewe kipenzi changu hutoridhia ya Muhammad. Kwa hiyo ikiwa mimi nitakupa mpaka uridhie, mpaka uniambie kwamba ya Rabbi hapa tosha, mimi nisharidhika. Sasa wewe huzuni yako itatoka wapi? Matatizo yako yatatoka wapi? Hao kina zindengweleko na wanaitwaje, hamalatul hatab, waje waseme maneno ya mwanzo mpaka mwisho, itawafalia nini? Huzuni hiyo wewe ya Muhammad ina mahali gani katika moyo wako? Ina njia gani ya kupita mpaka iingie ndani ya moyo wako na iweze kukubabaisha ya Muhammad? Kwa hiyo mwisho wa maisha yako au mwisho wa uhai wako utakuwa mzuri zaidi ya Muhammad kuliko mwanzo wa maisha yako. Vile vile nitakupa mpaka uridhie. Kwa hiyo huna haja ya kuhuzunika ya habibi wa ya qurrata aini wa ya Mustafa, huna haja ya kuhuzunika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumliwaza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika stage ya tatu, kumkumbusha yale mazuri ambayo kwamba amemfanyia, kumkumbusha zile neema ambazo kwamba ni kubwa alizopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Mola kumpa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, amwambia alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Mola Subhanahu wa Ta'ala amkumbusha Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mambo matatu mazito ambayo kwamba ni katika neema kubwa alizobebeka nazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa kuwa yeye alizaliwa akiwa mwana yatima. Ile kasida inasema Mtume kazawa mwana yatima aliondokewa na baba na mama, aliyomlea ni Mama Halima, Mola amjazi majaza mema. Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwa ajili ya kumliwaza tu, alam yajidka ya Muhammad yatiman faawa ay faawaituka, sikukukuta kwamba wewe ni yatima ya Muhammad, huna baba, na mimi nikakufanyia indimam, nikakuhami, nikakufanyia ihtiwa. Wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Ya Muhammad, mimi sikukukuta kwamba wewe ni fakiri una chochote, na mimi nikakufanya kuwa wewe ni tajiri. Wa wajadaka dallan fahada. Ya Muhammad, mimi sikukukuta kwamba wewe hujui kitu, nikakufahamisha na nikakufungulia yale ambayo kwamba sikuwafungulia mitume wote waliopita kabla yako wewe. Sasa ikiwa ya Muhammad mimi nimekupata ukiwa ni yatima, nikakufanya manake tajiri, kama alikukuta kwamba wewe ni fakiri nikakufanya ni tajiri baada ya kukupa himaya wakati nilipokukuta kuwa wewe ni yatima, nikakuongoza njia na nikakujulisha mengi ambayo kwamba mitume waliopita kabla yako hawakuyajua. Sasa ya Muhammad, huzuni hiyo itatoka wapi katika moyo wako? Njia ambayo kwamba itapita mpaka huzuni iweze kukufikia ndani ya moyo wako iko wapi ya Muhammad? Sallu ala Muhammad. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akampa inas na taslia kumpa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala stage ya nne akampa liwazo na kumpa pumbao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kwa kumkumbusha na kumpa mauidha na kumpa nasaih, akimwambia kwamba fa amma al-yatima fala taqhar ya Muhammad, wa amma as-sa'ila fala tanhar, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Alimpa nasaha tatu ambazo kwamba ni muhimu baada ya kumkumbusha yale mazuri ambayo amemfanyia, akamwambia fa amma al-yatima fala taqhar, e Muhammad, yatima usimsute, yatima usimkaripie, yatima usimdhalilishe, yatima usimwambie kitu ambacho kwamba kitavunja moyo wake. Wa amma as-sa'ila fala tanhar, vile vile yule ambaye kwamba ni katika dhawil hajat au dhawil ihtiyajat, atakapokuja kwako wewe mtu atakayeomba, mtu ambaye kwamba ana haja, Na wewe una kile ambacho kwamba ukimiliki, fala tanhar, usimkaripie vile vile, usimfukuze, usimwambie kitu ambacho kwamba kitatia alkadar katika moyo wake. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Na lingine ya Muhammad, kila saa kaa ukikumbuka neema ambazo Mola wako Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa fa amma al-yatima fala taqhar, yatima usimsute, yatima usimkaripie. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule nyuma amekwambia alam yajidka yatiman faawa falyatimu awi, yatima ukimpata mweke katika himaya yako. Ukimkuta yatima, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam asema mwenye kumpapasa yatima kichwa chake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humfutia madhambi yake yote kwa kiasi ya zile nywele ambazo kwamba amezigusa. Wa ana waliyatimu kahataini fi janna, mimi na yatima katika siku ya kiyama tutakuwa karibu. Yani kwa ishara zote kuonesha kwamba yatima ni kitu muhimu ambacho kwamba wafaa ukipe inaya na ukipe maangalizi haswa. Kwa hiyo fa amma yatima fala taqhar, kama tulivyokuta wewe ukiwa ni yatima ya Muhammad tukakuchukua tukakihami, na wewe fanya mwenendo huo huo. Wa amma saila fala tanhar, na yule ambaye kwamba pengine ni fakiri, namna tulivyokukuta wewe kwamba ni fakiri tukakupa utajiri kwa namna zote ambazo kwamba tutazitaja insha Allah, na wewe vile vile chukua mwenendo huu. Khulasatul qawl katika tamhid ambao kwamba tumeitoa ni kwamba suratu Duha yenyewe yote ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini kubwa ambalo kwamba la dhahiri katika yale mengi ambayo kwamba yako katika suratu Duha, Mola Subhanahu wa Ta'ala kumhami Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ni kule kumpa maliwazo na kumpa pumbao baada ya yale ambayo kwamba aliyapata ndani ya siku 15 baada ya kupotea Saidina Jibril alayhi salam na wahyi kukatika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukirudi katika kueleza kwa urefu kwa kiasi ya uwezo, na inshallah Mwenyezi Mungu atutilie baraka katika wakati ututoshe. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Tumesema kwamba jambo la kwanza ambalo kwamba liko ndani ya sura Duha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa maliwazo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kupitia kwa difaa, kumuhami na kumtetea na kumpa defense, kumuonesha kwamba mimi mwenyewe ndiye nitakaye tawala kukutetea kwa lolote. Ikiwa kuna mtu atakupiga basi mimi mwenyewe ndio mwenye kumpiga, na ikiwa kuna mtu atakutaja basi mimi mwenyewe ndio mwenye kumtaja, na ikiwa kuna mtu atakufanyia idhlali yoyote basi mimi mwenyewe ndiye nitakayetawala kumfanyia idhlal yule ambaye kwamba atatawala kukufanyia idhlali ya Muhammad. Jambo la kwanza ambalo kwamba latuonesha difaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni sabab nuzul, sababu ya kuteremka sura hii ambayo kwamba ni suratu Duha. Ndani ya sababu nuzul tutaona namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotetea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Asbabu nuzul katika sura hii zimekuja kwa riwaya tofauti tofauti, lakini inshallah pisha tutataja moja ama mbili. Ya kwanza ni riwaya ambayo imepokelewa na Saidina al-Imam al-Bukhari radhiallahu ta'ala anhu, anasema kwamba imekuja au imesimuliwa na huyu Jundub ibn Sufyan, asema kwamba Mtume alayhi salatu wassalam alishikika mara moja, ikawa hakuweza kutoka kufanya swala za usiku baina ya siku moja au siku mbili. Wale Makureshi walipomkosa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na kuona kwamba huyu bwana hakutoka, wakasema sasa tayari huyu bwana ashaachwa na ashatupwa, manake ile majigambo aliyokuwa nayo yashapotea sasa. Ndio akaja huyu mwanamke ambaye kwamba anajulikaniwa kama Ummu Jamil, ambaye ni mwanamke au ni mke wa Abu Lahab, ambaye huyu imekuja sura kamili kwa ajili yake tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatab fi jidha hablum min masad. Hii sura ndani yake kuna manake laana na adhabu ya huyu Ummu Jamil ambaye kwamba ni mke wa Abu Lahab. Akaenda akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Muhammad, ma ara shaytanaka illa qad tarakak, simuoni shaitani wako isipokuwa kwamba tayari ashakuacha, ashakutupa. Sasa haya tuoneshe sasa kama utazuka na mengine, lakini kama ni yule shaitani ambaye kwamba ulikuwa ukijigamba naye, mara amekwambia hili, mara amekwambia lile, mbona hukutoka msikitini siku kadhaa? Kwa hiyo ushaachwa wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomteremsha Saidina Jibril alayhi salam alimwambia, nenda ya Jibril ukamwambia ya Muhammad, bismillahir rahmanir rahim wadduha. Mwenyezi Mungu anaapa kwa wakati wa duha, wal-laili, na vile vile anaapa kwa wakati wa usiku, idha saja, wakati giza lake linapotanda. Ma wadda'aka rabbuka wama qala. Hayo anayosema huyo bibie ni mrongo, tena ni jirongo la hali ya mwisho. Ma wadda'aka rabbuka, Mola wako hakukuacha, wama qala, wala hakukuhama. Hiyo ni riwaya ya kwanza katika asbabu nuzul. Sababu nuzul ya pili ambayo kwamba imekuja kwamba kama tulivyoitaja, Saidina Jibril alayhi salatu wassalam alichelewa kushuka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wale mushrikuna wakasema kwamba qalahu rabbuhu wa wadda'ahu, Mola wake ashamwacha na ashamtupa. Fa anzala Allahu ta'ala hadhihi alayat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akateremsha hizi aya kuwaambia kwamba hayo mnaoyasema ni ya urongo na hayana mahali wala hayana kweli wala hayana msingi, kwa sababu Muhammad ni mkweli na anaoyasema na mwenendo anaokwenda ni mwenendo wa kisawasawa, isipokuwa hizo ni takhtit na mipangilio ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako hakukuacha wala hakukuhama ya Muhammad. Kwa hiyo difaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kwanza kabisa yadhihiri katika hizi asbab za kuteremka hizi sura, kwa sababu jamaa walipomchachia Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na kuanza kumwambia maneno ya kumtia huzuni na maneno ya kumtia kadar katika moyo wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hajasema chochote, na alikuwa hakusema wala hakuwa atasema, kwa sababu ana imani kwamba haya wanaosema hawa si ya ukweli, ni maneno ambayo kwamba mimi najua kuwa mimi ni mkweli. Kwa hiyo lazima Mwenyezi Mungu hapa ataleta kitu. Kwa hiyo sababu nuzuli ya hii sura au difaa ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mwanzo kabisa iko katika sababu ya kuteremshwa sura kama hii. Sallu ala Muhammad. Naam. Jambo la pili ni kwamba huyu mwanamke aliingia katika kumfanyia istihza na kumfanyia sukhriya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, kumuonesha unyonge na kumdhalilisha na kumwambia maneno ambayo kwamba yatachafua na yatatia huzuni ndani ya moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Kwa hiyo sukhriya kama ile na idhlal kama ile na yale madharau na ile istihza kama ile aliyosimama kuijibu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu aya za sura hii zimechukua maana ya kujibu ile sukhriya ambayo kwamba wameileta Makuraishi na makafiri kama wale ambao kwamba walileta kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo la tatu, utakuta katika maneno ya wale ambao kwamba walijaribu manake kumfanyia istihza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kwamba umeachwa, umegurwa, basi ushasahauliwa. Utakuta kwamba sura imekuja na yale yale ambao kwamba waliyataja wao, haikuja kwa maana nyingine ambao kwamba tatadhamanu ma qaluhu, bali ileta yale yale maneno ambao kwamba wao waliyatumia, ya Muhammad ma ara illa shaytanaka qad wadda'aka wa qalak.
Manake haya haya ndio waliotumia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayapiga na akayachapa yale yale. Wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala. Anawarudi direct moja kwa moja kwamba Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hakukuacha wala hakukutupa. Naam. Hiyo ni difaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba yadhihiri katika mambo matatu haya ambayo kwamba tumeyataja. Tukienda mbele utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukiingia kindani zaidi, Mola Subhanahu wa Ta'ala amefungua sura hii kwa kiapo. Yani Jibril kuletwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ameletwa haswa na ameletwa maksudi kuja kumuhami na kumtetea na kumrudia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya hawa mushrikina ambao kwamba wanajaribu kumuudhi Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta sura hii alianza na kiapo. Kiapo chenyewe kilikuwa kimekuja kutilia mkazo lile lile ambalo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuja kulitetea, ambapo Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati anapoapa na kitu haapi isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba ni kizito, haapi isipokuwa kwa kitu ambacho kwamba ni cha muhimu sana. Kwa hiyo ilipokuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa yeye ni mtu mzito, ni mtu ambaye kwamba ni adhim, Mola Subhanahu wa Ta'ala kuja kumtetea katika mawqif kama ile, ndio maana akateremsha sura ambayo kwamba itaanza na qasam ambayo kwamba ni kiapo, wadduha. Wale ambao kwamba wamesoma lugha na nahwu wanajua kwamba hapa wau iliyoko hapa ni wau alqasam, wau ya kiapo. Ad-duha ni kitu ambacho kwamba kimeapiwa nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati hapa, wakati ambao kwamba ni wakati wa duha. Kisha akaapa tena wal-laili, vile vile naapa kwa wakati wa usiku, ma wadda'aka rabbuka wama qala, Mola wako hakukuacha wala hakukuhama. Yani ameleta sura kwa kiapo, yani kutilia mkazo yale ambayo kwamba ameyakusudia kwa ajili ya kutia itmiinan katika moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Moja. Pili, kuwanyamazisha na kuwakata mdomo wale ambao kwamba wataka kumdhuli Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo utakuta Mola Subhanahu wa Ta'ala amefungua sura kwa kiapo ili ile maana ipate kuwa mzito kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, moyo wake utulie, na maana ipate kuwa mzito kwa hawa ambao kwamba ndio wachokozi na makureshi na makafiri, ili wapate kunyamaza wasiseme tena maneno kama yale. Jambo la pili, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati wa duha na wakati wa usiku peke yake, hakuongeza kitu katika vitu viwili hivi. Ameapa kwa wakati wa mchana ambao kwamba ni wakati wa duha, vile vile akaapa na wakati wa usiku. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mchana na usiku ndizo pembe za zama au ndizo pembe za wakati. Manake wakati ni mchana na usiku. Ukianza utaanzia mchana saa 1, utaishia usiku saa ngapi? Saa 12. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa mchana na kwa usiku kwa sababu hizo ndizo nyakati ambazo kwamba wakati uko mwanzo na wakati uko mwisho, yani ndio mwanzo wa wakati na mwisho wa wakati. Jambo la kwanza. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu ameapa kwa duha, wakati wa mchana, na akaapa kwa wakati wa usiku, kwa sababu ndani ya mchana na usiku ndio wakati wa mambo kutaharak, activation, na ndio wakati wa sukun, mambo kufanya nini? Kutulia. Kwa hiyo hakuna zaidi ya hapo. Wakati ni kuanzia mchana mpaka usiku. Ukitoka usiku utakuja mchana, ukitoka mchana utakuja usiku, hakuna wakati mwingine. Na vile vile mambo kutulia ni usiku, na mambo kuinuka kutaharak ni mchana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wadduha wal-layli idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala taqdiruhu ay la laylan wala nahara. Na hapa kwa wakati wa mchana ambao kwamba ndio mwanzo wa wakati, na naapa kwa wakati wa usiku ambao kwamba ndio mwisho wa wakati, na hapa kwa wakati wa mchana ambao kwamba ndio mambo yanapofanyika, na hapa kwa wakati wa usiku ambao kwamba ndio wakati mambo yanapotulia. Mola wako hakukuacha wala hakukuhama, si mchana wala si usiku. Mola wako yuko na wewe wakati wowote ya Muhammad Sallu ala Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutueleza makana ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yani daraja, cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbele yake Mola Tabaraka wa Taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii na kusema ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hapa kuna kuwapinga na kuwakanusha wale Makureshi kwamba mimi sikumwacha Muhammad na wala sikumuhama wala sikumgura. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala mbali na kuwa yeye hapa ataka kuwatweza wale Makureshi, lakini vile vile ndani ya neno hilo hilo na aya hiyo hiyo kuna kumkuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama na kuna kumjali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Ndio unazoona anasema utakuta Mwenyezi Mungu aliposema ma wadda'aka rabbuka, amesema wa ma qala. Ma wadda'aka, kuna kafu ambayo kwamba katika lugha ya Kiarabu inaitwa kaful khitab. Ameambiwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ma wadda'aka, hakukuacha wewe Muhammad, rabbuka, Mola wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumwambia ma wadda'aka rabbuka, hakumwambia wa ma qalaka, bali alisema wa ma qala. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakukuacha wewe, wa ma qala, wala hakuhama. Sababu ni nini? Hapa kuna maana kutokamana na maani za kumjali na kumuhami na kumtakasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama, ili tuweze kufahamu latafa ya lugha ya Kiarabu na lutfu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Limadha, kwa ajili ya nini? Wanasema kwamba neno la alwada lina maana ya alwafa na lina maana ya alwud, mapenzi. Yani neno wadaa ama neno la kuachwa, japo tukitafsiri Kiswahili haitoingia vile Kiarabu katika maana ya Kiarabu, ili tuweze kufahamu kwamba lugha ya Kiarabu ndio lugha ya pekee katika ulimwengu, hakuna lugha inayofanana nayo. Inatosha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua kuwa ndio lugha ya dini. Kwa hiyo maana nyingi ambazo kwamba ziko katika Qur'ani ama ziko katika lugha ya Kiarabu, ukitaka kuzitafsiri katika lugha ya Kiswahili haziji. Lakini ala kulli hal, ma la yudrak kullu la yutrak jullu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia ma wadda'aka, neno la wadaa, yani Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, Mola wako hakukuacha, na akamwelekezea kwamba hakukuacha wewe kwa kaful khitab. Wanasema kwamba neno la wadaa lina maana ya alwafa na maana ya alwud, yani mapenzi, na manake alwafa manake utekelezaji wa mambo. Faubrizat fiha kaful khitab, ndio ikaletwa kafu ya khitab katika neno ma wadda'aka. Maana yake ni kwamba lam tataatta muwada'uka wa anta alhabib wal mustafa almuqarrab, haiwezekani kuachwa wewe ya Muhammad ambaye kwamba wewe ndiye mchaguliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ndiwe kipenzi. Hapa maana ambayo kwamba iko ni kwamba neno la wadaa katika lugha ya Kiarabu lina maana yake tofauti kuliko lugha zingine, kwa sababu neno la wadaa hata kama ni kuagana ama ni neno la kuachana, lakini linamaanisha baada ya muda watu mtafanya nini? Mtageleana. Ndio yule shairi akasema, la tushghil alqalba fi qaumin waddi'uhum fa inna lafdha wada'in qalbuhu adu. Akwambia kwamba la tushghil alqalba fi qaumin wadda'tahum, usishughulishe moyo wako wala usihuzunike kwa watu ambao kwamba utawaaga. Kama uko mahali na watu umekaa na wao, ukiwaambia bwana wadaan, lakini tumesema ni Kiarabu, lakini Kiswahili wadaan ni nini? Maasalama, bye bye, yani tuagana. Lakini maana itakuja katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo unapofanya wadaa, tuelewe kwamba wadaa ni kuagana. Kwa hiyo unapofanya wadaa katika watu, neno hili anasema la tushghil alqalba fi qaumin wadda'atuhum, usishughulishe moyo wako, usihuzunike wala usibabaike wala usikae ukalia, bana nini tuagana na ndugu zangu. La, usilie wala usihuzunike. Kwa nini? Anasema lianna lafdha wada'in qalbuhu adu, kwa sababu neno la wadaa ukiliweka kinyume nyume usoma adu, yani wamerudi. Tumeelewa? Yani neno la wadaa katika lugha ya Kiarabu, wadaa ni kuaga, lakini ukichukua ile aini ukiweka tena mwanzo, kisha utafuta na alifu uweke baada ya aini, kisha dali baada ya alif, kisha wau baada ya alif, kisha na alif, itasomeka adu, yani ada ni kurudi. Ndio yule mwingine akasema allamatni alhaya bi anna alwadaa bushra liqa jadid, uhai na maisha yamenifunza kwamba wadaa ni bishara ya kukutana tena upya. Unajua kwamba kuagana ni bishara ya kukutana tena upya. Ikiwa mimi na wewe tuko pamoja miaka 10, tuishi pamoja, tutakutana tena lini? Ikiwa mimi na wewe tumekaa pamoja miaka 10, tuishi pamoja, tutakutana tena Sheikh? Tuko pamoja, hatuwezi kukutana tena mpaka tuachane. Tukiachana ndio tutafanya nini? Tukutana tena. Kwa hiyo allamatni alhaya bi anna alwadaa bushra liqa jadid, uhai umenifunza kwamba kuachana ni bishara kwamba tutakutana tena. Kwa hiyo ukisema bana maasalama tutaonana, toba mtu asema tutaonana, ni kwamba kule kuagana ni bishara ya kwamba sisi itakuja wakati tutakutana tena, kwa sababu hatuwezi kukutana bila ya kuachana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika lafdhi ya wadaa ametia kaf ya khitab ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu neno la wadaa lina bishara ambazo kwamba anasema kuna maana ya alwafa na maana ya mapenzi na mahaba. Lakini lafdhi ya qala lina maana ya albughd, yani kuna hasira ndani yake. Kwa hiyo kwa kuwa lina hasira ndani yake haikunasibiana na makamu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Ndio Mwenyezi Mungu akasema ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hakumtilia kafu alkhitab katika neno la qala. Yote hiyo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkirimu na kumheshimu na kumtukuza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallama. Ili min babi almithali yattadhihu almaqal, anasema Waarabu wakitaka kumwambia mtu maneno ya kinyume nyume, kwa mfano kumwambia mtu siku kudharau, wamwambia laqad akramtuka wa ma ahantu, mi bwana nimekuheshimu wala sikufanya dharau, nimekuheshimu. Kuna kafu alkhitabu hapo, yani nimekuheshimu nani? Wewe. Wa ma ahantu, lakini sikufanya dharau. Je, japo itamaanisha sikufanya dharau kukufanyia wewe, lakini katika matamshi khalis hakuna neno la kukutegemezea wewe kwamba nimekudharau. Yani ile dharau hakukuwekea wewe, lakini ikram amekuwekea wewe. Ndio akasema laqad akramtuka wa ma ahantu, nimekukirimu wewe lakini sikukudhalilisha. Vile vile anasema laqad qarrabtuka wa ma ab'adtu, nimekukurubisha bwana wala sikuweka mbali, yani sikukuweka wewe, lakini ile umbali kwa kuwa ni kitu ambacho kwamba hatukitaki hakukufanyia idafa manake. Naam. Kwa hiyo hapo katika talmih iliyoko hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kumuhami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam na kuwachapa Makureshi na kuwarudi wao na kuwakomesha, lakini katika yale yale maneno ambayo kwamba ni makali ya kuwarejea Makureshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamchunga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Kwa hiyo hiyo ni stage ya kwanza ambayo inamaanisha taslia na inas ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama katika kumtetea. Tukiingia katika stage ya pili ambayo kwamba ni kumliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, lakini kwa kumpa ahadi ambazo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Anampa kwamba mwisho wa umri wake Bwana Mtume alayhi salatu wasalam utakuwa ni mzuri zaidi kuliko mwanzo wake. Ndio ukakuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kuanzia kuzaliwa kwake yeye ni suud baada suud, ni adhama baada adhama, kupanda.
baada ya kupanda mpaka kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Yeye kila siku alikuwa ni mtukufu, yeye kila siku alikuwa anapanda daraja mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tutazungumzia kwamba walal akhiratu khairu laka min al-ula, ay akhiru umrika min ad-dunya khairu laka min awwal umrika fi dunya. Kama tutazungumza kwamba maksudio ni umri wako wa mwisho ya Muhammad katika dunia ni mzuri zaidi kuliko umri wa mwanzo katika dunia, utaangalia utaona kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika dunia kila siku alikuwa yupanda. Nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam katika mawaqif tofauti tofauti, tahaddath anha wala haraj. Hii sura tunayozungumzia yazungumza nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kumwambia walal akhiratu khairul laka min al-ula, kwamba mwisho wako utakuwa mzuri zaidi kuliko mwanzo, ndani yake ni hii sura. Yani hii sura iko katikati ya ahadi kama hiyo, yani kumuonesha kwamba nakunusuru kila siku na nitaendelea kukunusuru. Naam. Ama kwa wale ambao kwamba wanasema kwamba maksudio ni kuwa akhira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama itakuwa mzuri kuliko dunia, anasema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alijua kwamba akhira yake yeye itakuwa mzuri kuliko dunia yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuonesha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfahamisha, kama ambavyo aya inasema alimul ghaibi fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaridhia katika mitume kuwafungulia ilmu al-ghaibi yake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hadithi ya Saidina Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu inaeleza kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa ashaona kwa yeye mwisho wake utakuwa mzuri kuliko mwanzo ambao kwamba ni dunia. Anasema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, qala Allah ta'ala a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, nimewatayarishia waja wangu wema huko peponi huko ambapo kwamba ndio al-akhirah iliyotajwa katika aya kwa riwaya ambayo kwamba ndio mu'tamad zaidi. Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, a'adadtu li'ibadi salihin, nimewatayarishia waja wangu wema huko ma la ainun ra'at, mambo ambayo kwamba hayajawahi kuonekaniwa na macho ya kawaida, yani ala al-itlaq, hayajawahi kuonekaniwa na macho. Ulimwengu namna ulivyoumbwa kutoka mwanzo mpaka mwisho, miaka yote ambayo kwamba itakuwa ulimwengu umeishi, wa kwanza na mpaka wa mwisho ambaye kwamba ndiye atakayesikia parapanda, macho ya wote hao wa mwanzo mpaka wa mwisho, Mwenyezi Mungu ameandaa huko mambo ambayo kwamba hakuwahi kuonekaniwa na macho yote hayo. Wala udhunun sami'at, wala masikio hayajawahi kusikia sifa zake. Hata ukakaa miaka yote wasifu, lakini itakuwa hivi, itakuwa ni mujarrad, walakini itakuwa si kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu, kama tulivyosema, al-ata'u min qadri au ala qadri al-mu'ti, kile kipawa ni kwa kiasi ya yule mwenye kupea, yani kitu unachopewa ni kwa kiasi ya yule mwenye kukupa. Kwa hiyo a'adatu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Yani unaweza kusema kwamba macho hayakuwahi kuona wala masikio hayakuwahi kusikia, lakini wacha leo nitakaa kusudi manake nipate kushindana na Mwenyezi Mungu kwamba haitowahi kuzuka hata katika moyo pia. Leo nitaishi manake siku nzima nifikiria kutakuwa na hivi, lakini kutakuwa na hivi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa, basi vile vikubwa vizuri vitakuwa hivi. Wewe fikiria utakavyo, hutowahi kufika. Kwa hiyo hii kuonesha kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wassalam mwenyewe alikuwa ashaelezwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba akhira yako tayari ni mzuri kuliko dunia yako. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi yake nyingine asema, wa mawdi'u sauti ahadikum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kule peponi utakapokwenda usizungumze pepo nzima, uzuri wake, ukubwa wake, lulu zake, almasi zake, usizungumze kuhusu pepo hata kidogo. Chukua fimbo yako uiweke chini ya ardhi. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kisha angalia ile masaha, yani ile ardhi yako ipime ni size gani. Ni 50 by 100 haifiki, ni 20 by 20 haifiki, yani kiasi yake ni kiasi ile fimbo. Chukua ile fimbo iweke ardhini. Kwa hiyo ile kiasi ya fimbo ambayo kwa itachora katika ardhi ilipokaa, sehemu kama ile katika pepo ni bora zaidi Kuliko dunia mwanzo wake ilivyoumbwa na mpaka mwisho wa kuumbwa dunia na viliomo ndani yake vyote. Wewe kaa leo utamani, ya Rabbi, mimi sijui nimekosea nini, mbona wengine umewapa pesa mimi hukunipa? Ya Rabbi, watu watembea na magari barabarani, mimi na mimi hata kiviti kidogo sipati. Ya Rabbi, basi siku hizi kuna nazi alto zidogo zidogo, basi na mimi nipate japo kidogo. Wewe unkaa ukifikiria zaarifu za dunia, unkaa ukifikiria kwamba dunia ina uzito, unkaa ukifikiria kwamba dunia, yani wale waliopewa, wale jamaa wana pesa kweli, wale jamaa ana pesa kama ambavyo wewe huna. Wale jamaa wana majumba, yani hata idadi yao wanazisahau. Wewe sifu dunia yote mpaka uchoke. Sasa ile sehemu ambapo itaangukia fimbo yako katika pepo, ile sehemu peke yake, tuseme kwa kiasi ya kidole au hata kama mkubwa zaidi, sema kwa kiasi ya fimbo, ile sehemu peke yake ni bora kuliko dunia yote na viliomo ndani yake vyote, kuanzia dunia iumbwe na mpaka dunia kumalizika. Sallu ala Muhammad. Hayo tunazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amliwaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam katika kumpa ahadi kwamba ya Muhammad, huko peponi kwako ni kuzuri zaidi kuliko hiyo dunia. Kwa hiyo hao wote yote watakaokuambia yasikutie shida wala hawawezi kukudhuru wala hawawezi kukufanyia lolote, kwa sababu Mola wako ashachukua ahadi kwamba yeye yasimuka minan nas. Naam. Kwa hiyo haya tukielezwa namna hii ni kwamba yatakaniwa ule mwenye akili na mwenye busara atumie dunia yake ambayo kwamba itaondoka kwa ajili ya akhera yake ambayo kwamba itabakia. Ikiwa sehemu tu ndogo ya kiasi ya kukaa fimbo katika pepo ni bora zaidi kuliko dunia yote, sasa wewe utafuta nini? Na usione kwamba mimi nitaka tu niingie peponi basi imetosha. Leo ndio waweza kusema hivyo, lakini kesho ukienda kuona watu wa kupita tu, wewe ushaingia peponi, si ushaingia peponi, ushafika, sharidhika, wacheka cheka pale na wafurahi furahi, washuka yule ashakupita, yule mbona ameenda kwingine, si tulikuwa pamoja? Mlikuwa pamoja, lakini hisan la maana, kimaana hamkuwa pamoja. Wewe ukikutana na yeye yule huwa ashapiga swala za Mtume alayhi salatu wasalam mara 1000 kila siku, wewe umemswalia mara ngapi? Yule ukikutana na yeye mara moja kwa siku huwa rawatibu salawati zote almuakkada wa ghair muakkada zote ashaziswali. Wewe ukishapisha salamu alaykum salam, salamu ya pili kule nyumbani, ni kweli mlikuwa pamoja, lakini mtakuwa pamoja kule duniani, kwa sababu kule hakuna hisabu, hisabu na hapa. Utapita, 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 utashtuka watu wote dhahaba ahlu duthuri bila ujuri, omba kia peke yako hapa. Kwa hiyo fanya dunia yako kwa ajili ya akhira yako, usikae tu kwamba mimi haya yatosha tu, inshallah Mwenyezi Mungu mimi pale tu peponi nikiingia nitatosheka. Tulisikia mara nyingi ile hadithi ya yule bwana, yeye atasonga songa atasonga songa atasonga songa, ile hadithi ambayo ilimchekesha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, hatutoitaja lakini talmih, ilimchekesha Bwana Mtume alayhi salatu wasalam mpaka zikadhihiri magego yake. Jino la mwisho la Bwana Mtume alayhi salatu wasalam lilidhihiri kwa hadithi ya huyu bwana alipo isoma Bwana Mtume alayhi salatu wasalam kwamba yeye ataomba, ya Rabbi, mimi nitoe tu hapa motoni basi, sitaki kitu kingine. Atolewa kidogo, asema ya Rabbi, mimi ushanitoa motoni imetosha, lakini kule peponi usiniingize, lakini nisogeze tu pale karibu, niwe pale karibu ya pepo. Mwenyezi Mungu atamsogeza, atamsogeza, atamsogeza mpaka mwisho ataulizwa kwamba bwana wewe ushatosheka? Atasema ya Rabbi, basi mpaka hapa sitaki tena kitu, nishatosheka. Lakini Mwenyezi Mungu atamfungulia mambo, kila fungulia, ya Rabbi basi na kile tu kidogo, ya Rabbi na kile tu kidogo. Sasa kwa nini ukae katika hali ya idhlal namna hiyo, ambapo huyo naye ni mtu ambaye atakuwa ana athari yake na ana tarehe yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wale ambao kwamba watapita bila ya daraja hiyo, wale ni bora zaidi. Wewe utakaye nje ya pepo, umeona yule jamaa yule yenda kuingia peponi, na mimi mbona sikuingia? Utakubali kweli? Huwezi kukubali. Kwa hiyo Muislamu wa kisawasawa yule ambaye kwamba hutumia dunia yake kwa ajili ya kutengeneza akhira yake, ambao kwamba Bwana Mtume alayhi salatu wasalam aliambiwa khairul laka min al-ula. Jambo la pili ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa nalo taslia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kumliwaza kwa ya Dini.